Za Mbiu ya KTN, natumai hujambo. Karibu, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Zaidi ya vijana 20 wamekamatwa baada ya kupatikana wakibugia vileo katika jumba moja la kukodi usiku wa kuamkia leo huko Maralal, kaunti ya Samburu. Hili liligunduliwa baada ya naibu chifu wa Maralal Selina Lemakara na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wasimamizi wa nyumba kumi kufanya msako kwenye baa zilizokuwa zikikiuka saa za kafyu.
Oh, wapi?
Wapi receipt ya kuonyesha?
Juu nyinyi basi vijana wadogo mnakwanga above the law. Ni you. Mabaa, wines and spirits inafaa kufungwa saa 3 kamili. Hapa ni plots yenye watu wana rent. Watu wamechange from bars wanaleta sasa kwa plots, kwa manyumba. Kwa hivyo wanauza. Nimewashika watu 20 hapa, wengine wao ni wanafunzi. Kwa hivyo mimi naomba tu wazazi, machifu wenzangu na all security agents tuendelee kufanya raid hadi tuone kwamba town hii imekuwa streamlined. Tuko.
Muungano wa wahudumu wa afya umeitaka serikali kuzingatia maslahi ya wahudumu wa afya ili kuzuia maafa zaidi. Akizungumza jijini Nairobi, mwenyekiti wa muungano huo Mohamed Duba alilalamikia ongezeko la vifo miongoni mwa wahudumu wa afya, tukio alilosema limesababishwa na vifaa duni vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, ameitaka serikali kuwapa wahudumu wote wa afya bima bila ubaguzi.
The government should really put adequate budgetary allocation for personal protective equipment for health workers. And number two, the quality of this PPE should be looked into because it must be standard. If it is just PPEs bought from the back street, then our fellow health workers will continue getting infected and succumbing to the COVID menace.
Wakenya wanajua kwamba haya mambo ambayo tunaendelea kusukuma serikali iweze kutufanyia si mambo mageni. Hatuelewi ni kwa nini hayashughulikiwi, na haya yakiendelea tutapoteza vita dhidi ya COVID-19. Kwa hivyo tunaendelea kuomba tu serikali za kaunti, tunaendelea kuomba serikali ya kitaifa waweze kuja watuokoe ili tuweze kushinda hizi vita za COVID-19.
Namna kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba mhisani mmoja Gladys Mkamburi amejitolea kuwasaidia wakongwe wanaokumbana na changamoto za homa ya korona katika mitaa ya mabanda hapa Nairobi. Wakongwe wapatao 600, watu wanaoishi na ulemavu pamoja na watoto waliotelekezwa wamefaidi misaada ya mhisani huyo ambaye wakfu wake umeshirikiana na wakfu wa Safaricom kuwapa vifaa muhimu.
Hai, habari ya basi, unaendeleaje? Uko mzima? Hii ni mchele.
We are looking at handing over foods to 460 families across Ngong County and Nairobi County. The food packs are a food hamper worth 2,000, which we are handing over to each family, like we have done today to 120 families here in Ravine. This is a partnership through Safaricom, M-Pesa Foundation and Ravine.
I have received some foodings that now will take me for the next, let's say, a month and a half or a month and two, around there, which I'm grateful, which I'm thankful. The problem we are facing is that during this time of Corona, most of us were jobless, we are homeless, we are just beings that are just trying to live in our county of Nairobi.
Tungetaka namna tuone namna gani apart from serikali, any corporate client mwenye anafikiria tunaweza tukashikana tuweze kuwasaidia. Tukianza hapa tukienda kwa wazee wengine. Sasa ndio msaada ningeomba zaidi.
Hawa wazee wakikosa ile shilingi 2,000 ya serikali, unakuta kwamba hawa wazee wanaumia kabisa. Hata inabidi kama sisi makanisa tunaungana, tunashirikiana na tunatafuta wasamaria wema, wanakuja tunasaidiana venye ambavyo tutasaidia hawa wazee.
Na kanisa la Orthodox limewarai wa Kenya kuzingatia kwa ukamilifu masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kupambana na msambao wa homa ya korona. Wito huu umetolewa kupitia Askofu Andreas Makarios aliyeandamana na Papa Alexandria wa kanisa hilo anayelitembelea bara la Afrika. Walikuwa katika shule ya msingi ya St Clement Orthodox huko Riruta walipopeleka chakula cha msaada, wakisikitika kwamba vifo vinaendelea kushuhudiwa kupitia homa ya korona.
The coronavirus, it is a disease, a pandemic. Unfortunately, one of our patriarch died and some bishops are dying, actually, metropolitans and priests. And for this reason, we are taking every precaution. It is unfortunate that the coronavirus created a lot of disturbance to our people. That is why we are trying to assist and to show to our people that they are not alone, but we are here to support them.
Na katibu katika Wizara ya Ustawi wa Maeneo Kame Mika Paul amezuru kaunti ya Garissa kuzindua miradi mbalimbali ya serikali, mojawapo ya miradi hiyo ikiwa ni miradi ya maji. Tuungane na Hamza Yusuf kwa taarifa zaidi.
Mradi huo uliotiwa saini mkataba baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Benki ya Dunia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 ulianza mwaka 2018. Benki ya Dunia ilikabidhi bilioni 10 pesa ya Kenya, na hapa katika eneo la kaskazini mashariki na Turkana wamepokea bilioni 4 kwa sasa. Kwa mujibu wa msimamizi wa Benki ya Dunia katika maeneo ya kaskazini mashariki, amesema kwamba zaidi ya vijana 50,000 tayari wameweza kupokea pesa hizo na sasa wanafanya shughuli mbalimbali. Aidha, akina mama au vikundi vya mama wameweza kupokea pia pesa hizo na tayari wanajishughulisha na mambo tofauti katika maisha.
The project is Kenya Development Response to Displacement Impact Project, K.Deep. Na hii ni pesa ya serikali ya Kenya. World Bank wametupatia loan na hiyo loan tutalipa. Na wakiona hiyo pesa tumetumia vizuri ndio watatuongezea tena, lakini pesa ni inakuja kwa serikali na serikali ni jukumu ya serikali kufanya hiyo miradi zote zinatakikana ifanyike.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Sasa nimekuja kama anayetangulia. Waziri wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa pia atakuja, na pia Mheshimiwa Rais atakuja Garissa, kwa sababu hii program ambayo nimekuja kuangalia siku ya leo, yeye mwenyewe kama kiongozi wa taifa hili ndio alianzisha huu mradi, sio mwingine, na ako na special interest kwa hii program ya Kenya Dr. Deep.
Madhumuni kubwa ya Benki ya Dunia kukabidhi pesa wakazi wa sehemu ya au vijana wengi sana katika maeneo haya ni njia ya kuinua maisha baada ya wakimbizi kuingia sehemu hii miaka 20 iliyopita au zaidi ya miaka 20 iliyopita. Inadaiwa kwamba ripoti tuliyoona inasema kwamba maisha ya wakimbizi imeonekana iko juu sana, na hivyo wananchi ama wakazi ama wale wanajulikana kama host community kusahaulika. Tuliweza kuzungumza baadhi ya wakazi ambao wanaendesha na biashara tofauti.
Tulikuwa tunafanya maziwa, tulikuwa tunasupply Modogashe na Garissa. Then ikafika tulikuwa tumepata nini usaidizi kwa nini K Dr. Deep. Then K Dr. Deep hiyo pesa yao tulikuwa tumeitumia like 410 tukaweka kwa nini shop. Kwa structure ilikuwa hapo sasa tumekodesha nini hiyo shop, tukaweka fridge, solar na maji as a retail shop. Then ikaendelea hivyo tukapata faida tarehe 10 mwezi wa 10 hivi. Hiyo profit tumepata tukaweka kwa nini, tumenunua mbuzi. Sasa hiyo mbuzi si ya mtu lakini asa chama.
Nimefurahia sana kwa sababu huu mradi nilikuwa nina ongojea na kutarajia kwa muda mrefu nije nione, kwa sababu hawa maofisa wetu ambao mnafanya na wao walinionyesha kwa picha na video Lakini sikuwa nimeona, nikafurahia huu mradi kwa sababu imefaulu, ni baadhi ya machache ambayo yalikuwa yamefaulu sana, ndio nikasema siku ya leo wacha tupitie hapa tuangalie, na nimefurahia sana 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 kwa kazi mzuri ambayo mnafanya kama wamama wa area hii.
Baada ya miaka miwili, Benki ya Dunia imesema kwamba itakagua pesa hizo zimetumika vipi. Kwa hivyo ole wao wale ambao mara nyingi wamezoea kutupa pesa mweza kufanya na mambo tofauti. Hamza Yusuf, KTN News, Kaskazini Mashariki.
This is KTN News.